Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, ambapo kwa wakati huu tuko kwenye kipindi maalum ambako tunazungumza kuhusu mambo ya kuzingatia wakati unapotaka kuanza kufanya biashara ya pharmacy ama duka la dawa. Sasa leo nitaongelea kidogo sana kuhusu kuwa na management system kwa ajili ya pharmacy yako. Na hii system ninayozungumza iwe ni ile electronic systems ambazo ni kama program unaweza ukaiweka katika kompyuta au katika simu ukawa unafuatilia mwenendo mzima wa biashara katika pharmacy yako. Hizi software ni za muhimu sana, na hii nimeamua nizungumze wakati tukiwa kwenye eneo letu la tatu ambalo ni rasilimali. Kwa hiyo inabidi ufikirie pia kuhusu kiasi cha fedha ambacho utakitumia kwa ajili ya kuweka electronic systems kwa ajili ya management system za kielektroniki kwa ajili ya kusimamia biashara yako. Hizi system ziko nyingi. Binafsi nimeshafanya kazi na system kama 4 hivi, na katika makala zinazokuja huko mbeleni nitaangalia kama naweza nika recommend ambazo nimeona ni nzuri, kwa sababu kuna ambazo ziko online kwa mfano, yani ambazo ukiwa na internet, ukiwa mbali huko mkoani, huko Kigoma, huko wapi, halafu biashara yako iko let's say Iringa, sasa unaweza ukaimonita ukiwa kule kwamba utaangalia kuanzia mzigo unavyoingia, unaweza ukaweka mpaka hizi human resource management, wakiingia kazini unakuwa unatengenezewa sehemu ya wao kupancha ama kusign, unakuwa unaona everything ambacho kinaendelea. Mzigo ukiingia unaingizwa, kila anapouza ana update mzigo, unaona kabisa umepungua kule ndani. Alafu kuna vitu kama expiry. Hizi system ni muhimu sana kwa sababu unapokuwa umenunua mzigo, wakati wa kuingiza hizi dawa kuna system ambazo ziko nyingi, ziko vizuri kwamba zinakuambia uingize manufacturer, uingize generic name, alafu kuna sehemu utaingiza pia expiry date, tarehe ya kuexpire au kuchina ya dawa hizo. Kwa kila dawa inakuwa na hizo particular zake. Kwa hiyo baadhi ya mifumo ina utaratibu wa kukukumbusha, yani inakukumbusha kabisa kwa alarm kwamba bwana, dawa fulani imebakiza labda miezi 5 kabla ya kuexpire. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana, badala ya wewe kwenda physically kuangalia dawa gani zinakaribia kuexpire na vitu vya aina hiyo, mfumo ule unaku alert, unakupa taarifa kwamba, na hiyo taarifa una set wewe tu una set ukumbushwe dawa ikibakiza muda gani kabla ya kuexpire. Unaweza ukaseti labda miezi 6, miezi 3, miezi 8 ukumbushwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hii mifumo kwa dunia ya sasa, kwa sababu kama ambavyo nilisema mwanzo pia, ile management by working around, ile mbwa wanaita mbwa style ya kutembea kila siku uanze kuangalia hichi kimefanyaje, hiyo kidogo kwa sasa hivi kwa ulimwengu wa sasa tunatoka huko. Kwa hiyo ukiweka system ya management, wengine wanaita sales, wengine wanaita, zina majina mengi, lakini cha muhimu ni kwamba kinachofanya hiyo system ni kumonitor mzigo kuanzia unapoingia mpaka unapouzwa, kama tarehe yake ku expire, unavyokaribia ku expire kwa maneno mengine. Lakini kuna mingine ambayo inakwenda mbali na kusaidia kumonitor mpaka wafanyakazi, the way unavyoingia kazini. Kama famasi yako ni kubwa, una wafanyakazi wengi kidogo, ule mfumo unakusaidia pia kumonitor kwamba nani alikuwepo muda gani, nani ameingia muda gani, nani ametoka muda gani. Kwa hiyo ni mifumo ambayo ni muhimu sana kuwa nayo kwenye maduka haya ya dawa, hasa ukiwa umeingiza mtaji ambao kidogo ni mkubwa kiasi fulani. Ni vizuri kutenga fedha kwa ajili ya systems pia. Hizi systems na ziko ambazo ni offline na ziko nyingine ambazo ni online, ambayo ukiwa na internet popote pale ambapo ulipo unaweza kuaccess na kuangalia kinachoendelea. Kuna nyingine ambazo ni offline kwamba hautatumia internet yani, lakini zinatumika tu locally pale kwenye pharmacy, ukiwa mbali huwezi ukaona. Na uzuri wa hizi ambazo ni online ni kwamba hata ikiharibika, ikipata shida, ambayo nimeshawahi kuifanya kazi na mifumo Miwili, aina mbili. Ni kwamba hata kama kukiwa na changamoto kwenye huo mfumo, wale developers, wale ambao walikuwekea huo mfumo, wanaweza wakaingia kwenye mfumo wakakurekebishia bila ya wao kuhitaji kuja pale kwenye famasi yako. Kwa hiyo huko huko waliko wanaweza wakakutengenezea mfumo wako wakakurekebishia, kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo ndio advantage ya huu ambao ni wa online. Na kwa hiyo ni wewe tu unachagua, you just choose, unaangalia famasi yako ilivyo, unaangalia mazingira, unaangalia wafanyakazi ulionao. Ndio maana tumesema ni muhimu pia hata hawa wafanyakazi wakati wa kukubaliana malipo, unaangalia na vitu kama hivyo, kama anafahamu mambo haya ya kiteknolojia kuyatumia, jambo la muhimu sana. Ni hilo tu kwa sasa, tuonane katika makala ijayo hapa hapa kwenye channel yako ya PDK Generation.